Mimi nashangaa ile serikali sisi tumeunda tukiwa tumeenda kupiga magoti kanisani na tukaombewa, ati hiyo serikali inakuja kupiga tear gas ati kanisa. Shetani ashindwe. Mimi nataka niwaambie wafanyikazi, tunaelewana? Mimi nataka niwaambie wafanyikazi wa serikali, wale wote ambao wanafanya kazi chini ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na mimi, wasisahau mahali tulitoa hii serikali, ati mpaka wanaenda wanapiga tear gas kanisani. Sisi hatungekuwa watu, ni Mungu alitupatia rais akawa Uhuru, mimi nikakuwa deputy president, serikali ya Jubilee tukaunda kwa sababu ya kupiga magoti kanisani. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli jameni? Si ni kweli? Kwa hivyo tuheshimu Mungu, tuheshimu Mungu. Na mimi nawaomba msamaha watu wa Murang'a na watu wa Kenol kwa sababu ya aibu hiyo ilifanyika leo asubuhi hapa, ati watu wamekuja, officers wa askari ambao tunawalipa mshahara ya Kenya, ati wamepiga tear gas kanisani. Poleni sana, naomba msamaha kwa sababu ama kwa niaba ya serikali ya Kenya. Hiyo ni jambo ambalo halingefanyika, halingepaswa kufanyika, na mimi nataka niseme halitafanyika tena. I want to ask you, we must be careful on where we are going. Today, you may have the latitude to do what you think will be right as per you. Tomorrow, the shoe will be on the other leg.